Ni matukio yaliyowaacha Wakenya wengi vinywa wazi baada ya mkutano wa serikali kuu na viongozi wa Azimio katika chumba cha KICC jijini Nairobi. Punde tu baada ya Rais William Ruto kutia saini mswada wa IEBC kuwa sheria, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na ambaye amekuwa mwandani wake Raila Odinga akitoweka ghafla katika kikao na wanahabari. Je, alifanya hivyo kimakusudi? Lakini taarifa yake kwa viongozi wengine wa kisiasa akaiweka wazi.
This time they came in the form of Gen Z, but they are Kenyans. They have a right to belong. In fact, they are carrying the national flags. They have done it better than we did. If we are not careful, all of us will get thrown out by the Gen Zs because they say we have come of age. You say that we are leaders of tomorrow, we are leaders now. We can't wish them away.
Ghafla tu baada ya hafla hiyo kukamilika, jumbe za viongozi wa Azimio zikaanza kumiminika katika mtandao wa X. Kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua, na nikimnukuu akisema, mazungumzo yatakuwa ya maana tu ikiwa viongozi wana makusudio mema kwa manufaa ya Wakenya. Hapa jumbe za viongozi wengine wa muungano huo akiwemo Eugene Wamalwa na Jeremiah Kioni zikionekana kuenda kinyume na yaliyofanyika KICC kuitisha mazungumzo. Kwa upande wake Martha Karua akiweka wazi kuwa anakubaliana na wanaosema kuwa serikali itekeleze matakwa ya Gen Z badala ya kuwatumikia mabonyenye wachache. Kinara wa ODM Raila Odinga akionekana kukashifiwa vikali na Wakenya katika mitandao ya kijamii kwa kile wanataja ni kuwasaliti, kwani amekuwa mtetezi wa wanyonge kwa muda mrefu. Lakini je, ni msukumo wa kampeni zinazomfaidi kupata wadhifa wa AU au ni mgawanyiko baina ya viongozi wa upinzani? Fredrick Wambua, Undugu TV.